Una kitu gani? Mungu anakuuliza una kitu gani? Hata kama ni kidogo. Mungu anakuambia kilete madhabahuni naye atakibariki. Kile kidogo kitakuwa kikubwa. Gideoni aliambiwa punguza watu, punguza watu. Gideoni akapunguza. Iko siri ya Mungu hapo. Gideoni alipopunguza watu, Mungu alikuwa anataka kwenda kujitwalia utukufu. Kwa sababu Gideoni angeenda na wanajeshi wengi, wangesema hizi ni nguvu zetu, kwa kuwa tulikuwa wengi tukaweza kuwashinda adui. Kwa Mungu alimwambia Gideoni, punguza, punguza wanajeshi, punguza. Ni sasa na sisi tumekuja, wengine wako majumbani wamelala, hawajalala kwa makusudi, hawajalala kwa makusudi. Wengine wako safari, wengine wako kwenye biashara zao, hawajaenda kwa makusudi. Mungu ana mpango na sisi. Mungu leo anataka ajidhihirishe kwamba jeshi dogo lililo nalo limejitwalia utukufu. Mungu hakusema nijaribu kwa kusali sana. Mungu hakusema nijaribu kwa kufunga. Mungu hakusema nijaribu kwa kunena. Hakuna sehemu kwenye Biblia imeandikwa hivyo. Iko sehemu moja tu. Iko sehemu moja Mungu alisema nijaribu kwa kunitolea. Sawa sawa? Nijaribu kwa kunitolea. Na Biblia yangu inaniambia hakuna aliyemtolea Mungu, hakuna aliyesimama na Mungu, Mungu akamwacha. Hakuna hiyo kitu. Hatukuja kwa kuwa hatuna mambo ya kufanya. Tumekuja kwa kuwa tunamtanguliza Mungu. Kwa na wewe usije kwa kuwa umekuja tu, usije kwa kuwa hukuwa na sehemu ya kwenda. Njoo ukimtazama Mungu, njoo ukimtazama ule msalaba. Kwenye ule msalaba ule kuna ushindi. Sitaki kuambia nilipita wapi. Beba sadaka yako, beba ahadi yako. Mimi naamini kwenye mdomo kuna uumbaji. Utakalolisema mbingu itasikia, utakalolitamka mbingu itasikia, itafunguka, itaachia baraka zako. Kwa unapokuja mbele, njoo mbele kwa moyo wa ujasiri. Unapokuja mbele, unapovuta step, tamka maneno. Wako watu wanaenda kwa waganga, anaambiwa zunguka nyumba yako usiku, tamka fulani afe, fulani afe, fulani afe, anazunguka. Leo nakwambia njoo, unapotoa hatua kwenye kitu chako, tamka maneno, mwambie Mungu nakwenda kuweka ahadi, na kwenda kuweka nadhiri na wewe. Kupitia ahadi fanya jambo, kupitia nadhiri fanya jambo. Mume wangu anaumwa, watoto wangu wanaumwa, hatuna maisha. Na kanyaga madhabahu, nisikanyage madhabahu hivi hivi, nikanyage madhabahu nikiwa nabadilika. Nikikanyaga madhabahu hii, mume wangu apone. Nikikanyaga madhabahu hii, duka langu lipate biashara. Nikikanyaga madhabahu hii, ng'ombe wangu wazae. Tamka. Biblia inasema kwenye mdomo kuna mauti na uhai. Unatumiaje mdomo wako? Je, unatukana kila siku? Unasengenya kila siku? Hey, soma kwa nini maskini? Mzee Mengi, Reginald Abraham Mengi akisimama anasema, mchungaji, mimi natoa milioni 500. Anapotamka milioni 500, mbingu inafunguka inaachia bilioni 500.
DC kule kwako ni mgeni Arumeru, nakupa kazi, katafute wafadhili wako kule Meru nipate 500,000 kumkomboa huyu mama. Kata kijiti pale unipe kimachame, akate kijiti anipe kushika machame ndi hiki laki ngapi? Weka pale madhabahuni. Sikumwambia atoe yeye, akatafute wapi watu wake da Arumeru. Au sio? Asante.
Na mama njoo.
Jamani, naomba niseme huyu ni mama yangu kabisa. Baba yake na mama yangu na baba yake huyu ni mtu na mdogo wake. Kwa hiyo ndio maana hata mzee Benja alipokuja hapa, mzee Benja ametulea kabisa, kwa sababu kanisa alilojenga huyu ndio kanisa ambalo sisi tunasali na ndio kanisa ambalo babu yangu alikuwa mwalimu wa Sunday school. Kwa hiyo mtaona jinsi tulivyokuja, na hata niliposema kwamba huyu ni baba yangu, nadhani watu walizani tu namrukia kwa kuwa Mungu amempa neema na baraka ya kuwa na fedha nyingi, lakini ni mzee wa kwangu kabisa. Na nikasema hapa, hata atakapokwenda popote, mimi ndiye kijana wake nitakayezunguka naye na kumtia nguvu.
Amen.
Na nadhani hata kwa hili la leo hapa mmeona mama yangu naye kabisa, hata sikujua anakuja, nimefumaniana naye tu hapa hapa.
Ameahidi milioni 1 DC wa Hai. Naye DC wa Arumeru kijana wangu naye akaahidi milioni 1.